Mtazamaji wangu wa SeTVPlus, tuko hapa katika kijiwe cha Sinza. Tumekutana na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Tunataka tuone namna ambavyo wameweza kuiona utambulisho wa timu tofauti tofauti katika Yanga na Simba, ambavyo kama waweza kuona tuweza kutambulisha vikosi mbalimbali. Sasa leo nataka nizungumze nao, je, wana mtazamo gani kwenye mechi ambayo tunakwenda kuiendea siku ya kesho? Nianze hapa, blaza. Utajitambulisha kwa majina yako na utatuambia ni mshabiki wa timu gani?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Robert Elisa, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Mshabiki wa Simba. Hapo?
Kwa majina naitwa Siraji Samuel, ni mshabiki wa Yanga.
Mimi naitwa Ashraf Sadiki, mshabiki wa Simba.
Tumeweza kuwasikia mashabiki hawa hapa. Tunataka tuzungumze nao. Ni nini ambacho wanaweza kuona kwenye mechi ambayo tunakwenda kuiendea kesho? Karibu.
Kwa mimi binafsi uliofanyika juzi pia na mechi tuliocheza juzi ambayo ni ya kirafiki, yaani sina wasiwasi na kikosi changu kabisa.
Kitu gani kinachokufanya usiwe na wasiwasi na utambulisho ambao mmeufanya juzi?
Sina wasiwasi kwa sababu ile timu yani tulivyokuwa nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Tumecheza mechi moja tu ambayo imeweza kutuonyesha kikosi. Wewe una uhakika gani, unatuhakikishia vipi kwamba mechi ya kesho unaweza kushinda?
Mechi ya kesho mimi nashinda, nina uhakika na kikosi changu nakiamini.
Mimi nakiamini, labda kama mbili naweza nikazitoa. Wajua wenzetu usajili wao wa mwaka huu wachezaji ni wale wale, kwa sajili kama tatu, sajili zao ni kama tatu. Ila kwa mpira uwanjani kwa siku ya kesho Simba ana asilimia, kwa sababu Yanga hamjui Simba. Simba alikuwa pre-season na mpira ulikuwa hauonyeshwi. Ila Simba anamjua Yanga zaidi kuliko Yanga anavyomjua Simba.
Wewe unaamini kwamba kweli Yanga hamjui Simba?
Anamjua tu vizuri.
Hiyo inaweza ikawa ni sawa kwa sababu ukiangalia wachezaji walioingia wa Simba kwa siku hizi za karibuni ni wapya wote. Wengi ni wapya. Kwa hiyo ina maana ni wachezaji wa Yanga ni ngumu kuwajua wale wachezaji, namna ya uchezaji wao, performance yao inawa, japo kweli juzi tumecheza na lazima watakuwa wameangalia, lakini mimi ninavyoona ina maana kiujumla hawawafahamu vizuri.
Mshabiki wa Yanga, wewe unahisi kikosi chako kina ubora gani kwenda kukutana na kikosi cha Simba?
Kina ubora.
Ubora uko wapi?
Wachezaji ni wale wale na wana uzoefu na hii mechi ya kesho.
Unasema wana uzoefu na mechi ya kesho. Sasa hebu niambie ni mtu gani ambaye unaamini kabisa katika mechi ya kesho akienda kuikutana nayo na anakuwa na uzoefu zaidi na anaweza kufanya vizuri katika kikosi chako ambacho tumekitambulisha juzi?
Yaani mtu anaenda kufanya vizuri ni Stephane Aziz Ki.
Kwa nini Stephane Aziz Ki?
Kwa mtazamo wake yeye mwenyewe kwa alivyoona kwamba ni Stephane Aziz Ki, kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Simba aliperform vizuri na ndio maana wanajiaminisha kwa yeye. Lakini kwa usajili tuliofanya sisi, yani yule tunamkamata hatembei kabisa.
Na vipi zile tano zinaweza zikajirudia?
Kwa tano kwa mwaka huu ni ngumu.
Kwa nini ni ngumu?
Zile ni ngumu kwa sababu mimi narudi pale pale. Unajua usije ukaangalia ile bonanza ya juzi ukasema mchezaji basi ndivyo alivyo kwa mpira ule labda aliokuonyesha. Hapana. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo vimejificha. Kwa hiyo usije ukatazama ukasema kesho mimi nitaingia naenda kupiga. Hapana. Lolote linaweza likakutokea.
Kwa mtazamo ambao tumeweza kukiona kikosi cha Simba, tukianzia ile Simba Day, kuna wachezaji wapi ambao wanaweza kukupa variable ya kuweza kukutana na wachezaji wa Yanga na ukaamini kabisa kupitia mtu fulani, kupitia mtu fulani, kupitia mtu fulani na kwenda kumface Yanga na namfunga?
Wapo wachezaji wengi. Wote yani tuliosajili pale hamna mbovu.
Kama nani? Nataka unitajie majina, sitaki tu kusema wapo wengi. Nataka unitajie fulani akikaa sehemu fulani, Yanga tunampiga kwa udhaifu huo.
Yaani mimi nikwambie tu kitu kimoja. Huku tunamweka na Spectre yule katikati hapo. Pembeni huku tunamweka mbavu wa kushoto kwanza Kapombe, kulia tunamweka Kapombe, kushoto tunamweka Shabalala. Katikati sasa hapo tunaweka wale wakongwe kwanza wenyewe wa dabi hapo. Tunamweka Mzamiru na Ngoma. Tumemaliza shughuli hiyo. Tukiingia hapa mbele hapa tunaweza tukamleta yule striker wetu tuliyemsajili Uganda hapo. Tukamweka hapa mbele hapo. Alafu huku pembeni. Pembeni huku tunamweka hata yani tunachukua wale wakongwe kwanza, wale wa dabi kwanza, alafu tukiona namna gani vipi tunaleta wale wengine. Tunamleta Barua hapa pembeni. Tunamweka Barua 7 huku. 11 huku. Tunamweka Joshua bwana. Mutali.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Tuliona shughuli yake juzi kwenye Simba Day. Tuliona shughuli yake Joshua Mutale ni mtu mmoja hatari sana. Si ndio? Kwa hiyo naamini kwamba kupitia Joshua Mutale tunaweza tukafanya maajabu brother.
Maajabu yapo kwa sababu wewe unaenda vitani bwana. Hey, kwa hiyo lazima ujiamini. Tena vizuri sana. Wewe sio kasema naenda vitani afu enda kupigwa, utakuwa hiyo sio vita.
Naona mabraza kama wametamba sana. I say, wewe unazungumziaje kikosi chako, lakini pia unaizungumziaje mechi ya kesho? Itakuwa ni mechi ya namna gani?
Tunaanzia pale kwenye kikosi. Kikosi yani kwa timu yangu yani kikosi kiko vizuri. Ila kwa mechi ya kesho mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu timu bado hazijuani vizuri. Sasa pale tukiangalia, yani kwa kesho tukiangalia pale inaweza kwenda hata matuta.
Tunaweza tukaenda matuta.
Kwa sababu bado timu hazijuani.
Blaza, wewe unazungumziaje kuhusiana na game ya kesho?
Tukisema kwamba Simba ni nzuri, pia hatuwezi kuibeza Yanga kwamba ina maana sio nzuri. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini siwezi kusema kwamba niibeze Yanga kwamba sio nzuri. Kikubwa ni kwamba ina maana lazima wachezaji wetu waende uwanjani kwa kujituma. Yaani kujituma ndio chanzo cha ushindi wa Simba. Lakini ukichukulia kwamba ina maana na wapinzani wetu ni wabovu, maana yake ni kwamba tukiimba kwamba ni wabovu, maana yake ni kwamba hata wachezaji wetu wataingia wakiamini kwamba tunaenda kucheza na watu ambao ni wabovu. Mwisho wa siku ina maana mnafanyaje? Mnaadhibiwa nyie kwa kule kujiaminisha kwamba wapinzani wetu ni wabovu. Wale sio wabovu. Kwanza ukiangalia ni kweli ina maana kama shabiki wa Yanga alivyosema kwamba timu yote ina maana, yani tuseme ile timu yao ipo ambayo ilicheza mwaka uliopita. Hii wanaingia, yani wao wanaingia wakiwa na confidence kwamba ina maana timu yao nzima ipo. Sisi tumesajili wachezaji wapya, lakini wachezaji wetu wale tuliosajili tunaamini kwamba wachezaji wale ni wazuri na wanaenda kutupa mafanikio.
Kuna ukubwa fulani ulifanyika katika utambulisho wa wachezaji. Tukianzia kwanza kwa Simba Day, kuna ukubwa fulani alipewa mchezaji fulani wa Simba, tukiamini ya kwamba pamoja na ukubwa wake, lakini pia bado kuna mahali fulani watu waliambiwa kwamba hembu tumsamehe huyu mtu. Mnahisi yule mtu ambaye amesamehewa na mashabiki, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba kwenye siku ya kesho ambayo ndio mechi ambayo inakwenda kumfanya tena tuweze kumwamini kwa mara nyingine, wewe unahisi kesho atafanya kitu gani kikubwa cha kutufanya wana Simba waweze kumpokea tena mchezaji wenu?
Kiuhalisia kwa mchezaji yule tulioambiwa kwamba jamani tumsamehe, kwa siku ya kesho simpi nafasi sana ya kuwepo kwenye kikosi, kwa sababu hata wakati timu inafanya iko nani kambini, yeye alikuwa hayupo. Kwa hiyo moja kwa moja siwezi nikasema kwa hizi siku ngapi tayari ashaingia kwenye mpango wa mwalimu. Hiyo siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu yule mtu alikuwa hayupo na pia yule mtu pia alikuwa hayupo kambini. Kwa hiyo kwa hizi siku ngapi sidhani kama atakuwa ameingia kwenye mpango wa mwalimu.